Ifahamike kwamba serikali ina hisa, kusema kweli ni kampuni ya mafuta ya serikali. Hakuna kampuni nyingine ya mafuta ambapo serikali ina hisa tukiacha TIPA, lakini TIPA ni inahifadhi tu, lakini inafanya biashara ya mafuta ni Puma Energy. Na tukaomba kwamba serikali ifanye kwa makusudi kabisa sio kututambua tu kwa sababu natutambua, lakini kufanya biashara na sisi, ya kwamba hatuoni sababu gani idara za serikali, mashirika ya umma yasichukue mafuta kutoka kwetu, kwa sababu mwisho wa siku tukichukua mafuta au tufanye biashara na kampuni nyingine za mafuta binafsi, mwisho wa mwaka wa hizo kampuni hawaji kukuona na kukukabidhi hundi ya dividends. Wenyewe wanafahamu wanahisa wao, lakini sisi tunakuja kwako, na hivyo mnatuwezesha, mtakuwa mnatuwezesha. Nilitegemea kwamba labda mwaka huu pengine dividends zitakwenda juu zaidi kwa kupata ushirikiano huo kutoka serikali. Na kuna utaratibu, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi ile wakala wa serikali wa mafuta GPSA, GPSA wanatoa tenda kila mwezi, na kwa hiyo na sisi tunalazimika tu kuingia huko, na wakati mwingine unaweza kukuta mwenzetu hapa kuna tofauti ya shilingi mia, sio mia, hata 150 tu au hata 10. Kwa hiyo anaweza kapata mtu mwingine, lakini tunasahau ya kwamba mwisho wa siku sisi ile faida tunayopata ndio hiyo ambayo inakuja serikalini na sio kule kwingine. Kwa hiyo tulifikiri labda kungeweza kuwa na utaratibu, na kwa sababu soko la mafuta kusema kwa ni regulated, Tanzania ni regulated, EWURA ndio wanafanya hiyo kitu. Kwa hiyo tuliona kwanza kipindi chenyewe cha kila mwezi chenyewe kina matatizo, lakini pia nilitegemea siku moja kama sio Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini Rais angeweza kutamka tu kama alivyotamka kwamba kwa ATC wafanyakazi wa serikali kwa loko nani tunatumia ndege yetu hapa. Sasa na mfanye hivyo kwa ndani yenu ya mafuta, ili kwa sababu kusema kweli ukiangalia zile volumes ungalikuta hapa pengine na ukabidhi hundi ya bilioni 20 na sio hii kidogo saba namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba hilo, lakini sisi tunajizatiti bado kwa taarifa iliyotolewa na EWURA, bado PUMA ni tunaongoza katika soko, na tulitegemea tufanye hivyo, na napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba serikali imehamia Dodoma. Dodoma tulikuwa na vituo viwili vidogo, na sasa hivi tumeshafanya taratibu, tumeakoa vituo vingine viwili vikubwa. Kwa hiyo tuna move na serikali, kwa sababu kama tutakuwa tunalisha serikali mafuta, basi lazima hapa makao makuu tuonekane tuko hapo sasa. Kwa hiyo tumeendelea, tumeinvest hapa ili tupate hiyo challenge.
Asubuhi tulikuwa na ugeni kutoka TPB Bank PLC ambayo zamani ilikuwa inaitwa Benki ya Posta. Walikuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa toka benki hii imeanzishwa, kwa mara ya kwanza katika historia yake wametuletea gawio ya shilingi bilioni 1 milioni 32 404,295 kwa mara ya kwanza. Baada yao wamekuja TIPA. TIPA nao wameleta kidogo kidogo, sio kwa biashara yao ningependa kuona zaidi, na tumewaambia wametuletea gawio ya shilingi bilioni 2. Na mgeni wetu wa tatu ndiyo yuko mbele yetu hapa, Puma Energy Tanzania Limited, wametuletea na tumepokea kwa niaba ya wananchi wa Tanzania gawio la shilingi bilioni 7. Ndio maana ninafurahi sana. Maana yake ni kwamba kwa pamoja mmeipatia serikali uwezo mkubwa zaidi ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Na ninafurahia kwamba uwekezaji ambao serikali ilifanya katika taasisi hizi tatu sasa walao umeanza kufikia ile azma ya Mheshimiwa Rais kwamba ukiwekeza na hupati chochote, sasa faida iko wapi? Huu ndio uwekezaji ambao tunautaka. Kwa hiyo nichukue fursa hii mimi binafsi kwa niaba ya serikali na wenzangu walioko hapa Wizara ya Nishati na Madini, wenzangu katika Wizara ya Fedha, kukushukuru sana mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu wa Puma Energy na viongozi wote, management nzima, kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kuongeza ufanisi katika biashara katika mwaka 2016 ambao sasa ndio umewezesha, mmeeleza wenyewe vizuri. Mwaka juzi kagawio kale kwa sisi wanahisa kalikuwa bilioni 9, sisi tukapata nusu yake kama serikali, bilioni 4 na milioni 500. Sasa mwaka huu uliopita biashara yenu ikawa nzuri zaidi, bilioni 14 ambazo nazo tumegawana wanahisa bilioni 7.7. Hongereni sana. Hongereni sana kwa kweli. Na umesema vizuri kwamba bila shaka sasa biashara inaendelea vizuri kiutendaji na inanitia moyo na hamasa, hasa kwa niaba ya Watanzania wanahisa ambao ndio wanamiliki hisa katika kampuni hii. Kwa kweli mimi nikiwa waziri wa fedha na mipango nafurahia sana juhudi ambazo mnafanya na kutuwezesha kupata mapato. Na mimi natarajia kwamba bado kabisa katika taifa letu, katika kila watu 100, watu 28 bado ni masikini. Wanaishi chini ya kiwango cha umasikini wa mahitaji ya msingi, basic needs poverty. Hili halikubaliki. Watu 28 kati ya kila 100, tunazungumza takriban watu milioni 13 ambao ni masikini katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima kila mahali tuwekeze kwa busara, tupate mapato ya kuwahudumia hasa hao wa chini kabisa. Ndio maana ninafurahi kwamba mliitikia wito wangu kwamba jamani, bilioni 4.5 si haba, lakini ni kidogo, kwa sababu mzigo wa kuhudumia hawa watu ni mkubwa sana. Wananchi wetu hawana maji kabisa. Tumeahidi kwamba tunataka tuwatue ndoo akina mama vichwani. Yuko askofu mmoja, sitamsema jina, aliwahi kwenda siku moja kanisani akasema kwamba jamani, kama hiki kichwa kiliumbwa kwa ajili ya kufikiri, sio kubeba mizigo. Kama kingekuwa ni kwa ajili ya kubeba mizigo, basi Mungu angekiumba kikawa flat hivi kama meza hii. Lakini kiliumbwa kwa ajili ya kufikiri. Sasa sisi akina mama tunawabebesha ndoo kichwani. Watu wetu wakienda hospitali dawa hakuna. Ziko hospitali zetu nyingi watu wanalala chini.
Umeme ndio huu tunahangaika vijijini, bado ni vibatari. Tumefanya jitihada kubwa, lakini bado tunataka vijiji vyetu vyote vipate nishati ya umeme. Watoto wetu wasome, sio watumie vibatari tena kusoma. Watoto wetu pawepo maji walau mita 400 kutoka kwenye nyumba zao. Hatutaki tena watoto wanasome wanakaa chini. Akiandika mwandiko yani mpaka unamuona huruma, amejikunja mpaka una uti wa mgongo umepinda. Ninayasema haya kusisitiza tu kwamba kazi iliyoko mbele yetu kama taifa, tunataka kulibadilisha taifa letu, tufikie nchi ya kipato cha kati, sio kwa tarakimu, ionekane katika maisha ya watu. Maana yake ni kazi kubwa. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwa busara, na ndiyo maana pale tulipowekeza kama serikali lazima tupate mapato. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, taasisi zote ambazo serikali imewekeza ni wasihi sana. Tunayafuatilia kwa karibu. Kama hatupati gawio tutafikiria mara mbili, hakuna faida kwa wananchi. Taasisi zote ni lazima wafanye jitihada ili serikali ipate mapato kutokana na uwekezaji huo. Kwa hiyo ninawapongeza sana Puma Energy, mnaendelea vizuri, tunawatarajia muendelee vizuri zaidi. Sitaki kuwa waziri ombaomba. Waziri unawekeza halafu kesho unakwenda kukinga bakuli, hakuna. Pesa iko hapa hapa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.